Maelezo tulosoma hapa ni kwamba yule mama msafiri anatoka Madina anaenda Maka. Huyu mwenye jambo lake alipojua nitamtuma fulani, ndo kaandika chake akampa yule, hii siri yangu nipelekee kwa fulani. Detailed report hatukuambiwa imani ya yule mama kama ni Muislamu au si Muislamu, au ile barua alisomewa au kusomewa. Kwa mfano, inawezekana we unasafiri unatoka Bongo unakuja zako hapa, umepiga kanzu yako huko Dar es Salaam bandarini pale, akatokea mtu tena kwa ucheshi mkubwa, oh ustazi, imekuwa kheri nilipokukuta, pengine wala hamjuani vizuri, huu mzigo wangu bwana, mimi sasa sijawa tayari kusafiri, lakini we nenda nao mpaka pale, nitampigia simu mwenyewe atakuja kukupokea bandarini pale, mchukulie. Kumbe mnaunga yule jamaa, yeye maarufu, anakupa wewe kwa sababu ustazi, ikifumuka inakula kwako. Sasa mimi sikujua, kanipa tu mzigo. We unamjua alokupa mzigo? Hata simuelewani naye vizuri, lakini ndo nimeona ni mtu wa kule kule, na hayo mpaka yakajadiliwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Yule bwana ana jambo lake, kajua fulani anasafiri, kampa mzigo, nipelekee mahala fulani. Sasa hayo mengine tena ya ndani, hayo ya wapelelezi. Sisi tulichosomeshwa hapa ni huyu mtu yuko huku, kavujisha siri iliyopangwa huku, anataka kuipeleka kwa maadui. Alikuwa anataka akaondoshe ile power iliyoko pale Maka. Pana watu wachache tu, lakini ndo wameishika ile Maka, wanasumbua. Sasa kaandaa nguvu kubwa ya kijeshi, lengo lake akapiga ambush, achukue utawala wa lile eneo, na ndicho alichokifanya. Sasa ili pasimwagike damu, alitaka lile jambo liwe siri. Anaingia pale adhibiti ule mji, halafu apange mipango yake. Wale wenye dhamana dhamana wote watakuwa wamebaki aidha mahabusu mpaka taratibu za kiuongozi zikae sawa. Ingevuja wale wangeshtuka, wangeita jeshi la kukodi na nini, vita vingeanguka. Na Mtume hakuwa na lengo hilo, kataka apige ambush awadhibiti kwa amani kabisa. Na alipofika akafanya hivyo, kawatangazia, nimeingia hapa Maka, anayetaka salama yake nimkute kwenye Alkaaba kakaa kitako, au akae nyumbani kwa Abu Sufiani. Nitakayemkuta kwenye maeneo hayo yuko kwenye amani, lakini atakayeshika silaha kutaka kupambana na mimi ninapigana naye. Sasa na kwa jinsi alivyoingia Mtume, wakajua hatuna uwezo wa kupigana naye kwa sababu hatujajiandaa na hilo, ilibidi wakubali tuyaishe. Hapa kupiganwa vita bwana kwenye Fathu Maka, na hakufa mtu. Na ndo hikma ya Mtume kutaka jambo lake alifanye kwa siri. Alitaka apindue ule uongozi pale wa kishirikina uondoke, adhibiti ile mamlaka ya pale kwa amani. Lakini ingevuja ile siri mapema, pasingekuwa na amani. Swali lako jingine liko hapo. Hili ni suala la kisheria, na mambo yote ya kisheria hayatolewi fatwa kama hivi chochoroni, kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kuna wenyewe wataalamu wa mambo ya fiqh wanaenda deep, ndo wanalitolea maamuzi. Kwa hiyo hiyo kesi kama iko huko mitaani, ipelekeni kwa wenyewe wataalamu, watalijadili, wataitwa wahusika, watadadavua, alafu watatoa fatwa au maamuzi. Sijui umenifahamu. Tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti, kuweni waadilifu katika kutoa ushahidi kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo ni suala la kisheria, halijadiliwi huku mitaani. Allahumma unless otherwise, kama mnasoma hiyo fikhi yenyewe kwenye vitabu ndo mnakuta ule ufafanuzi, lakini ufafanuzi uliomo kwenye vitabu vya taaluma inakuwa ni tofauti na uhalisia ukienda kwenye vyombo vyenyewe vya sheria. Kuna vitu, vigezo, taratibu huwa vinazingatiwa. Kwa hiyo kesi kama hiyo kama ipo, muhusika aende huko kunakotakiwa inshallah. Si unajua dini yetu ina sharia, kwa hiyo sharia ina mahala pake pa kutafsiriwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.